Naibu Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi Zanzibar, Ndugu Saidi Mohamed Dimwa, ameahidi kutekeleza majukumu yake kwa uadilifu bila ya ubaguzi, kuendana na ilani ya Chama cha Mapinduzi ili kufikia malengo mazuri ya serikali, huku akiwataka viongozi ambao wamechaguliwa hivi karibuni kujitambua vyema na kutekeleza majukumu yao kwa uadilifu pamoja na kuzingatia masuala ya kinidhamu kwa wanaowaongoza.
Na sasa tuko tayari kubeba majukumu yote ya Chama cha Mapinduzi. Mimi ikiwa msimamizi mkuu wa Chama cha Mapinduzi, nitafanya kazi kwa bidii, nitafanya kazi kwa uadilifu mkubwa sana, sitomchukia mtu na wala sitofanya kazi hii kwa maslahi yangu. Na sisi tumezungumza kwa pamoja, lazima tufanye kazi hii kwa maslahi ya Chama cha Mapinduzi, kwa maslahi ya Zanzibar yetu. Kama ni viongozi, tuweze kujifahamu sisi ni nani. Ndiyo falsafa kubwa ya kiongozi. Lakini jengine, kufahamu tunafanya nini hapo ulipochaguliwa, unafanya nini. Jengine, kujiheshimu binafsi yako wewe mwenyewe kabla haja kuheshimu mtu mwingine. Lazima ujiheshimu wewe, ndio uheshimu mdogo na mkubwa.
Sambamba na hilo, naibu katibu mkuu huyo ameyasema hayo kwa nyakati tofauti wakati akizungumza na wanachama wa CCM huko katika ukumbi wa Fidel Castro Kusini Chake Chake Pemba na ukumbi wa Baraza la Wawakilishi wilaya ya Wete wakati wa ziara yake ya kujitambulisha baada ya kuchaguliwa wadhifa huo. Wakati wa kumpokea na kumkaribisha naibu katibu mkuu wa CCM Zanzibar, wakuu wa mikoa wa Kusini na Kaskazini Pemba, Mheshimiwa Marta Zahoro Masud na Mheshimiwa Salama Mbaruk Khatib, nao wameyasema haya.
Ndani ya mkoa wetu wa Kaskazini Pemba tumejenga hospitali za kisasa ambazo zitatiwa vifaa vya kisasa katika hospitali ya Wete tunasema iliyoko Kinyasini ambayo haijakamilika. Kwa upande wa wilaya ya Micheweni tayari imekamilika, tumeisimamia hadi kufikia mwezi wa Januari imeweza kufunguliwa, na hospitali ile kwa sasa kila kifaa kimo ambacho kinapatikana India, kinapatikana Marekani, kiko pale katika wilaya ya Micheweni na kinapatikana katika wilaya ya Wete ndani ya hospitali yetu ya Kinyasini. Lakini kwa upande mwingine, ndani ya mkoa wetu wa Kaskazini Pemba tumejenga madarasa 245 tumeyajenga, lakini kwa sasa ndani ya kipindi hichi cha mwaka 2023 tutajenga madarasa 500 ambapo kila mkoa, kila wilaya tutajenga madarasa 4 ya ghorofa ambayo jumla yatakuwa ni magorofa 8.
Nikiripoti ni mimi mwandishi wenu Babuedi kutoka RADA Online TV.